Kwingineko ni kwamba mamlaka ya bandari KPA imepiga hatua kubwa kufanikisha lengo la kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu hasa wanawake na vijana pia wanahusishwa pakubwa katika kandarasi za usambazaji wa huduma na bidhaa katika mamlaka hiyo. Akizungumza jijini Mombasa kwenye kongamano lililoandaliwa na KPA kuhusu usambazaji wa huduma na bidhaa, meneja mkuu wa kitengo cha usambazaji wa huduma na bidhaa katika mamlaka hiyo Evelyn Shigoli anasema zaidi ya asilimia 30 ya wanaopewa kandarasi hiyo ni watu wenye ulemavu. Ameongeza kwamba kongamano hilo la kuwapa mafunzo zaidi watu wenye ulemavu, wanawake na vijana jinsi ya kupata kandarasi hizo punde tu zitakapotangazwa.
Our uptake is actually, we have a supplier base of 7,000. Na sahi uptake ya persons with disabilities, youth and women iko juu sana.
Mimi nashukuru sana na nawahakikishia mimi ya kwamba kazi inafanyika vizuri na tunaheshimika na tunapokewa mpaka unasahau kwamba wewe pengine ni mtu una mapungufu katika afya yako.
Captain Ruto ameshaingia, alikaribisha walemavu, akakaribisha watu wote na akawa wanamsikia, akawa anawasikiza na tukawa tunapata kazi.
So for the first time tunaona pale KPA zile vulnerable groups, women, PWD, watu ambao kitambo walikuwa hawapati a level playing field, sasa hizi opportunities wanaweza kuziaccess.
Na huku